Kero yangu ni kwamba kero yangu ni watoto wetu walikuwa wamepata ajali kwenye mkoa wetu wa Babati, shule ya Eloni, lakini hatujatendewa haki inavyopaswa. Mpaka leo hii tunaambiwa gari haipatikani ambayo imewagonga watoto, na watoto tumeshawazika tayari. Tumewazika, ninaona ni kama maungo tumewazika, lakini hatujatendewa haki. Tumelalamika, nimeenda kwa mkuu wa mkoa, wakati ule alikuwa Joseph Makirikiti, aliniambia ukashtaki shule kama shule, lakini mkuu wa mkoa hawezi akafidia fidia ya watoto wenu ambao wamekanyagwa na gari ambayo haijulikani.
Kesi za barabarani huwa ni kesi za trafiki, lakini gari, pikipiki, hata baiskeli kufanya ama kusababisha ajali na kukimbia, mara zingine huwa ni vitu ambavyo vinatokea. Jamani, si ndivyo? Eti wananchi wenzangu, si ndivyo? Sasa gari limefanya ajali na hakuna mtu aliyekuwa maeneo ya jirani kuweza kulitambua gari lililofanya ajali au chombo kilichofanya ajali. Kulipata hilo gari ni kazi kidogo. Lakini sitaki niwe msemaji wa jeshi la polisi. Sitaki niwe msemaji wa jeshi la polisi. OCD, hili swala huyu mama lina muda mrefu, miaka 3 na ushe. Swala la Babati, mwakilishi si ndio yeye amesimama hapa leo? Kwa hiyo ndo anamwagiza yeye, au sio? Hili swala la huyu mama nataka lifanyiwe kazi. Tunahitaji statement ya jeshi la polisi, statement ya jeshi la polisi ambayo nadhani ndio itakuwa taarifa ya mwisho, ili mama aweze kujua serikali imefanya kazi gani. Sababu kama kesi na miaka 3 mmekaa tu mmetulia nayo, jeshi la polisi mmetulia nayo, mama anazunguka huku anazunguka huku anazunguka huku, yeye tayari keshapoteza mtoto. Unajua hapa nilikuwa namuuliza mama, anataka fidia? Nilitaka nijue kama anataka fidia, nimwambie mama hakuna hela inayoweza kuchukua nafasi ya mwanao aliyepoteza. Hiyo haipo. Lakini kama anataka tu kuona namna ambavyo serikali iliyofanya kazi, ni kitu ambacho kinawezekana. Leteni statement ya mwisho ya jeshi la polisi ili mama apewe aweze kupoa moyo wake. Unanielewa sijui? Leo Jumaa ngapi bosi? Mpaka Ijumaa. Mpaka Ijumaa ya kesho kutwa, maana yake ni siku 7 kutoka leo, mama yule apewe taarifa ili awe ameelewa na aweze kutulia afanye shughuli zake. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, hakikisha mama yule kapata taarifa yake. Kama hajapata baada ya wiki moja, mwambie mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani atajua hapa kupeleka taarifa. Mimi nifikie kwamba jeshi la polisi limeshindwa kufanya kazi ndani ya siku 7 kumpa taarifa mama yule. Miaka 3 haiwezekani kesi inazima miaka 3. Mama apewe taarifa ajue, lakini pia na mimi nitatamani kujua hiyo kesi vile ilivyokuwa. Yes, nataka niijue kidogo nione. Labda kuna maeneo naweza nikaweka mkono.